Kilichotokea, kuna watu wamekuja wanajiita mabaunsa, wametumwa na Askofu Mwakihaba kuja kufunga kanisa hapa Ruanda ili ibada zikome kwa amri ya Askofu Mwakihaba kutoka Tukuyu. Lakini kama unavyoona vijana wamekataa kwamba hapa ni mahali pa kusali na tunaomba tuabudu kwa amani, na tunamuomba huyo mtu aliyetoa amri ya kuja kufunga kanisa basi aje afunge kanisa yeye mwenyewe tumuone ni nani, lakini vinginevyo amri ya mahakama imetutaka tukapatane, Wakristo tukapatane wenyewe kwa wenyewe. Hizo fujo zinazoendelea sasa ni fujo anazozianzisha Askofu Mwakihaba, na barua tumeiona imeandikwa na huyo katibu mkuu wake, sijui anaitwa nani, sijui hata simfahamu, Mbembera sijui, ndio ameandika hiyo barua kusema anataka kufunga kanisa hapo. Kumsimika askofu, sidhani kama wamepewa mandate ya kusimamia vitu vyote vya KKKT Dayosisi ya Konde, na hata ingekuwa hivyo, waumini bado wana mamlaka na neno la kusema juu ya hilo. Mimi ninachojua amri ya mahakama ilisema tukapatane, sio tukasimikane, sio tukapeane majukumu. Kesi mahakamani, mahakama imetoa hukumu nzuri sana kwamba Wakristo mnatakiwa mupatane. Sasa tunasubiri kupatana. Ninaona ni wazimu fulani tu wa kiroho umetumika, ambao kwa kweli serikali yetu iko vizuri. Serikali sio ya mtu mmoja, serikali ni ya sisi wote, na nadhani hakuna mtu duniani anaweza kukubaliana kanisa lifungwe kwa sababu Mwakihaba anataka kuwa askofu. Hakuna atakayekubali huo ujinga. Fujo ambao sasa walikuwa wanakuja watu wa mabouncer wanasema wanafunga kanisa. Kwa unaona vijana walikuwa wanawakataza kwamba hamwezi kufunga kanisa la Mungu, waache watu wawe wanasali. Sisi hapa tuna ibada asubuhi saa 12, tuna ibada saa 4, tuna ibada saa 9, tuna ibada saa 12, watu wanakuja kusali. Sasa unapotaka kufunga kanisa, unataka kufunga kanisa waende wapi? Vinginevyo kama wanaweza kutamka kwamba Dayosisi ya Konde inatufukuza, labda tunaanza kusikia leo kwamba aha, kumbe Mwakihaba amekuja kufunga kanisa, anataka waumini kutufukuza, Dayosisi ya Konde inataka kutufukuza, labda hapo tutatafuta plan B. Mimi naona limeandikwa kanisa la Kilutheri. Kwa nafikiri labda mafundi wako kwenye mchakato wa kuandika. Nitauliza vizuri, sikuwepo, nilikuwa safari. Lakini nimeona kanisa la Kilutheri, hakuna iliyoandikwa Pentecost hapo. Wale imeandikwa jina lingine, limeandikwa kanisa la Kilutheri. Bila shaka wachoraji wanaendelea kuandika. Nadhani hata kama litatokea basi wasubiri, lakini kwa sasa sio rahisi kusema jambo hilo, kwa sababu mimi kama mdau muhimu sijaambiwa hicho kitu. Lakini nimeona nimefika hapa, vijana wametii amri ya kile kibao kilichosema makao makuu ya Dayosisi ya Konde, baada ya kusema kimeondolewa, wamekiondoa. Kwa nafikiri wanaendelea na mchakato mbalimbali.
Kuna taharuki mahali hapa, ni kama tumevamiwa na watu tusiowajua. Hapa mahali ni mahali pa kwetu, mahali ambapo tunaabudu hapa. Kwa hiyo hizi taharuki mnazoziona ni vitu ambavyo si vya kawaida vimetokea hapa. Kuna watu wameingia hapa wakitaka kufunga makanisa kwamba wao wametumwa na watu fulani waje wafunge kanisa. Kanisa ni la kwetu sisi, sisi ndio waumini wa kanisa hili. Sasa wewe unataka kuja kufunga kanisa hili, unafunga kwa sababu zipi? Sisi tunataka kuabudu mahali hapa na ni mahali petu. Kwa hiyo ndivyo mnavyoona hivyo, lakini tunasema huu ni mgogoro kama mlivyokuwa mkisikia. Huu mgogoro wa Konde ukiendelea, mgogoro wa Konde haujaisha bado. Bado hakujawa na maelewano, bado hakujatulia. Watu wa maeneo haya, waumini wa kanisa hili hapa mliposimama, washarika wa Rwanda wanaamini jambo moja tu, kwamba wao wana askofu wao anayeitwa Johnson Mwaikali, askofu ambaye alichaguliwa kikatiba kwa mujibu wa katiba yetu, alichaguliwa mwaka 2017. Kiutaratibu wa kwetu anatakiwa aende mpaka miaka 8. Baada ya miaka 8 apigiwe kura ya kutokuwa na imani naye, aendelee au asiendelee. Kwa hiyo miaka 8 bado haijafika bado. Kwa maana hiyo basi, askofu huyo, kwa wale wote ambao wamejitoa kwa askofu huyo na kwenda kufanya uchaguzi wa askofu mwingine wanayemtambua na kumwapisha, hatumjui huyo. Hatumjui huyo na hana mamlaka yoyote ya kuja kutulazimisha kufanya kitu chochote mahali hapa.
Nadhani hatukumuelewa jaji wengi au mlikuwa mmeambiwa vitu tofauti. Ile ilikuwa ni kesi ndogo, court injunction. Sisi tulienda kuomba court injunction kwamba mazuio ya shughuli zingine zozote zisiendelee mpaka kesi ya msingi itakuja kuamuliwa. Kesi ya msingi bado ipo mahakamani. Sawa.
Lakini ilivyokuja kuonyesha baada pande zote kujieleza, Mheshimiwa Jaji siku ile alisema kwamba serikali au mahakama haiwezi kuingilia masuala nini ya kidini, mkapatane huko kwenye nini, mkakae kwenye vikao vyenu vya kidini. Na vile vile kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinaonekana kama hakuna jitihada zote zilizofanyika, lakini baba askofu amefanya jitihada sana. Huyu baba askofu Mwaikali ambaye sisi tuko upande wake. Na watu wengi wanasema kwa nini tuko upande wa Mwaikali afu wengi wanaona kama amekosea. Hapana. Hata kama walikosea, walikosea wote. Ambacho tunasimama upande wa Mwaikali, anasimamia kile walichokubaliana kwa mara ya kwanza kabisa. Unaelewa? Alichosimamia, yani kwa mara ya kwanza nakisimamia kile kile. Tumekosea, wakasema sawa turudini, lakini hawataki. Kwa hiyo inaonyesha kama ilikuwa ni trap vile kumuingiza baba askofu kwenye huu mtego alafu aonekane amekosea. Lakini hakuna kilichokosewa. Sio yeye wa kwanza. Ameendeleza kijiti walichoacha wenzie.
Mwaka mmoja wa mama na Paradise Mission Pre and Primary School.
Tuonyeshe kwa vitendo kwamba Rais wetu Samia sio mchezo mchezo, anatekeleza miradi kwa wakati. Ndani ya mwaka mmoja amefanya makubwa kama haya. Hiyo ndio dhana ya kazi inaendelea. Kazi inaendelea manake anaendeleza yale na anaanzisha na mengine.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea agenda ya kufumua mitaala ili watoto wetu waendane na mazingira ya Kitanzania, waendane na mazingira ya kujiajiri, ya kuajiriwa, waweze kutengeneza fursa ya pamoja ya kuweza kutengeneza ajira wao wenyewe bila kumtegemea mtu yoyote.
Sisi ni vijana na yeye ni mama, kazi iendelee.
Tumia fursa hii kujiunga na Paradise Mission kwa darasa la 5 na la 6. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Wahi sasa, nafasi ni chache. Paradise Mission, education is the pride of our nation.